Naitwa Watan Abdulaziz akipanduka. Hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Ninao habari nzuri sana kwako wewe, si nyingine ni ya K4A Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapo nyumbani Tanzania. Wafuate, watakuhudumia vizuri kabisa, kwani wao ndio mabingwa wa ulinzi. Lakini habari njema zaidi ipo kutoka kwa Robi Sportswear, duka kubwa la viatu, duka kubwa sana la moka za mtoko, raba na vitu kadha wa kadha. Wanapatikana pale Big Bone Shell Kariakoo. Karibu Mpenja TV, ikiwa ni alama 7 na clean sheet 3 zinawapa Simba wakae kifua mbele. Nami nimekuja kuongea na mwana Simba LAXY. Karibu tuzungumze, karibu kuanzia sasa mpaka tamati. LAXY, kwema mzee wangu?
Yaani kwema kwanza.
Mbona yani vipi yani?
Ukisema LAXY mpaka useme Rabak. Yes, watu ndio wanajua hiyo.
Rabaika. Simba Sports Club ina alama 7 hivi sasa, Aishi Manula na clean sheet 3, kwa maana kutoruhusu goli lolote katika michezo yote mitatu ambayo imecheza. Lakini Simba hii inapata ushindi kwa Mkapa kwa mara ya kwanza, lakini kwa ushindi wa penati. Wengi wakisema kwamba Simba hii ilianza hivi hivi msimu uliopita, kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri, lakini wengine wakisema kwamba ni wakati wa timu nyingine sasa hivi kuchukua kombe, Simba imeanza vibaya, mambo hayatakuwa si mambo.
Kwanza mimi nakataa kwamba Simba imeanza vibaya. Unajua mara nyingi kwa timu kama Simba hii ndio huwaga staili yetu, kwa sababu ukiangalia hata Simba msimu ulioisha, Simba ndio ilianza hivi hivi na hao wengine walianza kama unavyoona hivi, afu mwisho wa siku Simba akaja akamaliza. Yaani sio kwamba labda tutaenda mechi nyingi, hazitazidi mechi 5 hapa. Simba inakuja kuwa ya moto vile vile yani. Kwa hiyo sio kwamba Simba imeanza vibaya, ni namna tu ya combination baadhi ya wachezaji na timu yenyewe, lakini Simba bado iko on fire vile vile mzee. Naona jana hata wewe mwenyewe uliona. Kwa hiyo bado Simba ya moto. Simba yani mtu kuchukua ubingwa haiwezekani, kwa sababu plani zetu ni kuchukua ubingwa kama mara 10 hivi au 15, then ndio utakuja watu wengine.
Talk of the town wanamzungumzia sana beki anaitwa Inonga. Wana Simba wanajivunia sana kupitia yeye. Wewe unaungana na wana Simba?
Yule anaitwa Enoch Inonga Baka. E bwana, yule jamaa anajua mpira. Yule jamaa anakaa kwenye vimvuli vya mpira, yani kwamba sehemu ambayo inapigwa mpira ndo anasimama pale. Mimi namuitaga yule pasi rula, pasi biliji. Yule jamaa ni fundi, yani kama ana gundi hivi, ukija mpira ta, nenda kwa spidi kufika kwake mapepe yanatulia, anaangalia apige wapi. Yule katika pasi 10 atakazopiga au pasi 20. Yani pasi moja yani labda igongwe itoke nje, lakini zilizobaki zote zitafika kwa wahusika. Yule jamaa ni fundi. Na naungana na hao ambao wanasema kwamba yule ndo beki. Mimi namkubali kwa sababu unajua yule anamfanya mpaka kuna mtu mwingine unamsahau. Yani akiwepo uwanjani kuna mtu unamsahau. So kwa hiyo ukimzungumzia mtu kama Inonga ni mtu ambaye anakaba kama kimvuli. Yule jamaa anajua kukaa kwenye nafasi mzee. Yani yule katika pasi 20 30 ambazo atakazopiga yeye, yani moja itakayoguswa labda imeenda nje na vitu kama hivyo, lakini zilizobaki zote zitafika kwa husika. Yule jamaa anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kukaba, anajua kunusa hatari. Alafu ukizungumzia Inonga ni mtu ambaye juzi kati tu ameenda kuchukua tuzo huko kwao huko Kongo, kwa mtu ambaye wanamsifia huko, anasema sijui kuna mtu anaitwa Bangala, sijui Bangala. Juzi huyo Bangala anacheza kwenye hiyo ligi ambayo Inonga naye ametoka, lakini mwisho wa siku tuzo amechukua Inonga. Sasa huwezi kumfananisha na hawa Mbulula mwanangu, usifananishe jiwe na hela.
Kwamba usifananishe Liko wapi jiwe?
Jiwe na hela. Ah, ushanielewa. Sasa mtu anacheza kwenye ligi, unashiriki na mtu kwenye ligi moja, alafu mwenzio anakuja anachukua mpaka tuzo katika ligi ya kwako. Alafu unakuja kufananisha na hivi Bangala anaweza kuwa mchezaji. Hiyo si kada angili mzee. Huwezi kufananisha na mchezaji wa Simba ambaye ana historia kubwa ya kubeba tuzo kubwa kubwa katika nchi, alafu uje kufananisha na mtu huyu ambaye ana jina kama Dangili. Haiwezekani.
Star wa Simba sasa hivi ni Bernard Morrison. Unakubali hilo?
Ah, kwa sababu yuko Simba mimi nitakataa vipi sasa? Ila kule kuna mastaa wengi. Kuna yani kule kila mtu unajua star. Wewe ni nakupa kazi, wewe niambie mchezaji gani wa Simba sio star? Hakuna, wabaki wote ukitaja Bwalya ni star, sijui Kanuti ni star, sijui yani kila mtu kule ni star. Simba hakuna mtu ambaye sio star. Yani ndio maana unajua sasa hivi makosa ambayo wanaifanya baadhi ya timu, kila mtu anatamani kuifunga Simba. Hiyo ndio mistake ambaye, na of course tuseme waache wafanye hivyo kwa sababu sisi ndio wanazidi kutupaisha, kwa sababu na sisi tunazidi kupambana, kwa sababu tunajua hawa watu wana shida kuifunga Simba. Unajua kuifunga Simba kama amechukua kombe. Yaani imefikia muda sasa hivi mtu akiifunga Simba anaona sasa yes, mimi nimekuwa mkubwa. Sasa hiyo kwetu sisi tunachukua kama ni fursa, waache waendelee hivyo kufanya hivyo, na sisi tutapambana na tutawafunga na tutaendelea kushiriki klabu bingwa msimu ujao na tutawabeba. Tushazoea kuwabeba wenzetu wabebeki, tutafanyaje na ndio kwetu. Tutawabeba tu.
Bernard Morrison wakili msomi, kesi yake mpaka leo inapigwa kalenda, nasogezwa mbele, nasogezwa mbele, nasogezwa mbele. Una lolote la kuzungumza kama mwana Simba?
Unajua utu uzima dawa, unajua mtu mzima akikukatalia kitu au akiamua kukusema sio lazima mpaka abwate au lazima afanye. Yaani wale wenzetu walitakiwa tu wajiongeze Kujua tu kwamba huyu bwana tuachane na ile kesi imeshaisha. Yule mwamba ni mnyama, muona na ataendelea kuwa mnyama, ila na wao kwa sababu kasi ni binadamu wanaangalia namna ya kuwajibu kwamba kwa sababu ile ni klabu na yule ni mtu. Sasa unajua klabu na mtu ni vitu viwili tofauti. Sasa wanajaribu kuangalia, wanasema da, sasa hii klabu tukiiambia hivi tutakuwa tumeifanyaje? Kwa hiyo na wao ndio maana wanapoza poza. Wanaifanya japo utopola sawa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo cha kufanya ile jamaa ameshinda, wakili msomi yule mwamba anatisha. Alafu kadri siku zinapoenda, sio umemcheki jana pale, yani kaguswa kidogo tu picha limeisha kwa miguu 12 watu wanaingia nyavuni. Yule ndio superstar sasa hivi. Hakuna superstar mwingine ambaye anaweza kaja kumfunika Morrison. Yule hakuna. Yes.
Peter Banda wanasema kama mchezaji fulani hivi soft soft sana, anashindwa kufanya maamuzi makubwa kwenye sehemu ambazo watu wanategemea.
Unajua shida ni kwamba kujifananisha. Yule kwa sisi ambao tunajua Simba muda mrefu, kuna mchezaji alikuwa anacheza staili ile anaitwa Madaraka Selemani, najua utakuwa unamkumbuka. Kwa hiyo ndo staili ya watu wa vile, hana maneno uwanjani. Nenda kwa spidi, piga chenga, nenda na mbio, ukifika pale unapigwa kanzu, unapigwa tobo. Yaani mwenyewe tu utakuwa na nidhamu kupitia yeye. Kwa hiyo Simba ina wachezaji ambao kwanza wako fresh kwenye discipline. Yaani kwa mtu kama Peter Banda wewe mwenyewe unamjua, huwezi kwenda pale kwa mapepe. Yaani ukienda kwake lazima ujue hapa nimefika kwa Banda. Ndio maana nimemfananisha na Madaraka. Ni mtu ambaye hana mambo mengi, haongei, hafanyi nini, lakini ukifika pale unapigwa kwanza, unapigwa tobo, mtu katoa pasi. Kwa hiyo wana Simba wanatakiwa wawe na subira kwa sababu hii ligi ya sasa hivi ni ya moto tofauti na ligi nyingine. Simba sasa hivi watu wengi wanapambana kuifunga. Yaani kila mtu anatamani kwamba mimi niifunge Simba. Yaani hafikiri kwamba kuna kombe. No, yeye anachojali kwamba niifunge Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanahitajika wawe na moyo wa subira, kwa sababu hata huyu kocha mimi nimependa kitu ambacho anakifanya sasa hivi, kwa sababu nimejaribu kuangalia katika ile mechi iliyoisha hata sabu zake namna anavyozifanya, anafanya sabu on time. Umeona? Na mimi nikwambie kuwa kocha Simba ni kazi kubwa kuliko kuwa kocha ya timu yoyote katika hii nchi. Kila mchezaji Simba yuko on fire. Unamweka nani, unamtoa nani? Yaani wewe mwenyewe mpaka unachanganyikiwa. Alafu kila mchezaji anaingia mule ndani wa moto. Kwa hiyo wana Simba wana subira, vitu vizuri vinakuja.
Nyinyi wana Simba huwa mnaongea nini? Kwa nini unasema wana Simba wawe na subira?
Kuna watu wengine bwana, mimi nahesabia wana Simba kwa sababu wengine wanavaa jezi ya Simba. Nitachukulia tu wana Simba. Umeona? Mtu anakuja analalamika labda Simba mara hivi mara vile, lakini mwisho wa siku hii timu ni kubwa. Hii timu inaangaliwa na watu wengi. Hii timu sasa hivi sio ile timu ya kwenda, yani mimi nitoke niende nikamwambie Shabalala chezeni chezeni, no. Hii timu ina utaratibu wake. Kila mtu ana kazi yake kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo tuwe na subira, kila kitu kinakaa sawa. Yaani Simba kila kitu kipo under control. Kwa hiyo watu wawe na subira. Tunachukua.
Kwenye mechi tatu Young Africans Sports Club ambaye ni mtani wenu wa jadi amechukua alama 9. Kwenye mechi tatu mmechukua alama 7, ile draw ya Biashara United imewarudisha nyuma kidogo. Mbio unazizungumziaje hivi sasa?
Bro, unaweza ukakota 10,000 mwisho wa siku ukanunua mibig G yote. Kwa hiyo yani unaweza kawa umetangulia na basikeli ya udongo na mvua hizi zinazokuja shughuli ikawa imeisha. Kwa hiyo Simba tuwe na subira. Yaani mashabiki wa Simba wawe na subira. Wajaribu kuangalia timu inacheza vipi, movement zikoje, combination imekaaje na tunatafuta nini. Unajua usiweze kulalamika sijui Simba imefanya, tuna pointi 7. Simba ni nafasi ya ngapi? Yaani usije tu ukalalamika sijui Simba imetoka wapi. Lazima ujue kwamba huu ni msimu mwingine, timu imetoka katika Champions League inaingia sasa hivi tunaenda kucheza shirikisho. Timu sasa hivi inatakiwa ipambane tena kwenye ligi. Timu iliuza wachezaji, timu imebadilisha makocha. Kwa hiyo unatakiwa ujumlishe hivyo vitu vyote, afu uangalie nafasi ambayo Simba ipo. Then ndio utaijua kwamba Simba ina ukubwa wa kiasi gani. Kwa sababu angalia hivyo vitu vyote vimeenda, yani within 3 months, yani ndani ya muda mchache vimefanyika hivyo vitu vyote, bado Simba ipo hapo ilipo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wana subira, kila kitu kinakuja.
Nataka tuzungumze kama mashabiki wa soka wewe. Mashabiki wa Simba ni watu wa aina gani na mashabiki wa timu nyingine ni mashabiki wa aina gani? Kwa sababu unakaa nao lakini pia mnachekana, mnafurahi, mna enjoy soka.
Mashabiki wa Simba kwanza, sifa yao kwanza wanajua mpira. Yaani shabiki wa Simba wanajua kabisa, huwezi kumwambia eti kwamba yote tumefunga goli. Kwa mfano sasa hivi mashabiki wa Simba wanacholalamikia sio ushindi. Yaani kwenye ushindi wa Simba, mashabiki wa Simba wana uhakika. Wanataka pass, wanataka biliani. Ndio ambalo wamelimisi. Sasa tuna biliani kama biliani hawawezi kuliona kwa kipindi hichi ambacho Simba bado inatengeneza combination. Umenielewa? Ashumu ametoka kocha. Kocha mkuu kabisa ametoka, amekuja kocha mwingine. Timu bado haijaelewana. Kwa hiyo combination bado hawezi kuipata. Lakini kwa huyu kocha aliyekuja, the meaning kwamba atakuwa na muda mrefu katika klabu ya Simba. Kwa hiyo watu wataanza kuliona biriani kuanzia hapo. Kwa hiyo wasiwe na pressure, wasiwe na haraka, watulie. Biriani linakuja. Shughuli mbona ndogo, hakuna timu ambayo inaweza ikapiga mpira biriani katika hii nchi zaidi ya Simba. Yaani kafu wenyewe wanajua. Kwa hiyo wawe na subira tu.
Kuna watu washawahi kutoa ahadi, bwana Simba asiposhinda vile Jwaneng Galaxy nitafanya hivi, nitakuwa mnyama mtaani kote. LAXY, nataka tuzungumze hapa. Kama Simba msipochukua kombe msimu huu, wewe unaweka ahadi gani?
Mimi mwana michezo alafu mimi mpira najua. Unajua mimi huwaga sipendagi ile kauli eti mpira na matokeo matatu. Why umeenda kushindana? Issue ni kwamba Simba inashinda. Yaani Simba kuchukua kombe ni ulazima kwa sababu Simba imefanya usajili mkubwa, usajili ambao unaendana na hadhi ya Simba. So Simba lazima ichukue kombe, kuanzia kocha mzuri, wachezaji ni wazuri. Simba ina magolikipa watano. Hakuna timu ambayo ina magolikipa watano katika hii nchi zaidi ya Simba.
Mwingine anauliza wote wa nini hao?
No, unajua ndo hao ambao hawajui mpira. Magolikipa watano, kuna injuries zinatokea, kuna kushuka kwa kiwango, kuna kupanda kwa kiwango. Lazima uwe na magolikipa, lazima uwe. Alafu mimi nikwambie, wengine wanaweza wakasema labda sijui Simba haiwezi ikachukua ubingwa, labda sijui kiwango kimeshuka. Gomez hakuwa kocha mbovu. Gomez ametoka Simba, amecheza mechi 37 kama sikosei. Amedraw mechi 5. Amefungwa mechi 5, ameshinda mechi 27. So Simba haikumfukuza Gomez. Gomez ameondoka apart from vipengele vyenyewe vime. Kwa hiyo ukimchukulia hata yuko kocha ambaye hayupo, ana uwezo mkubwa zaidi ya Gomez apart from vile vyeti vyake mwenyewe vinavyoongea. Kwa hiyo ukija kuangalia, ukiniambia mimi hapo nakwambia Simba yani kwa vigezo hivyo Simba inachukua, kwa sababu ukiniambia mimi sijaona mchezaji ambaye ana uwezo wa kumtoka katika timu nyingine kuja kumtoa mchezaji wa Simba nje. Simba juzi imetoka kucheza, no, timu ya taifa imetoka kucheza, Simba imeingiza wachezaji more than 8. Sasa utaniambia kwamba Simba haichukui ubingwa kwa kigezo gani?
Ahadi shekhe.
Si hadi ndio hiyo kwamba Simba inachukua.
Asipochukua kwa sababu kuna mawili ujue, kuna yes na no.
Eh bwana, asipochukua mimi nakuwa utopolo.
Hii ni ahadi.
Simba asipochukua,
Tuangalie na kamera kule, tuangalie na kamera.
Simba asipochukua kombe 2020 2021, LAXY atakuwa mshabiki wa utopolo kuanzia yeye, yani kuanzia mimi mpaka na akaunti yangu mpaka na vitu vyangu vyote vitahusiana na utopolo msimu mzima
Bwana Mungu atuweke hai tu shekhe.
kabisa. Rabeka
Tusije tukakimbiana.
Blaza, utopolo msimu ulioisha ilishinda kama mechi 4 au 5. Tulikuwa tukai mtaani. Lakini mzee Simba alivyokuja, unajua Simba ni gari kubwa kama gari la dizeli. Chuma ikichanganya wamesegera mtaitafuta. Sasa hivi vya automatic hivi, visituzi yani haviwezi kutusumbua sisi yani. Unajua hawa wameshinda mechi. Mimi nikwambia kuna watu pale wanakaa kwa ajili ya ushindi wa utopolo. Utopolo ikifungwa shughuli hawana. Kwa hiyo mimi nikwambie Simba inashinda na inachukua kombe na itabeba tena timu 4 msimu huu. Hapa hapa kabla kuchukua ligi hapa hapa kwenye shirikisho hapa. Tunachukua kombe la shirikisho tunaweka kwa batini, tunachukua tena kombe la ligi tunatia kwa pani, shughuli nyingine zinaendelea. Nani atuzuie hivi? Nikikuuliza nani ambaye una uhakika kwamba hii Simba hii ilivyo hapa sasa hivi, na timu gani ambayo ina uhakika inaenda kucheza na Simba inashinda? Yaani timu zote za katika hii nchi zinacheza na Simba zinasema sijui. Hakuna timu yenye uhakika kusema itacheza na Simba itashinda katika nchi, haipo. Lakini Simba ndio ina uhakika kila mechi kwamba nikiingia huyu nampiga, huyu nampiga, huyu nampiga. Kwa hiyo hizo ofa zao wanazowapa hizo, sijui mkuu wa mkoa akatoa milioni 5 wawape tu, na sisi tutawafunga tu kwa sababu ni utaratibu wetu na tumeamua kuwafunga.
Baba, tumalizie hapa. Tunatengeneza klipu gani leo? Ya kwenda mtandaoni kule.
Leo tutengeneze clip ya anaitwa Mpenja TV. Niaje. Haina noma, tunaishi nayo hiyo hiyo ya Mpenja TV.
Lile goli la jana.
Lile goli la jana itabidi tuishi nalo.
Ile clip tutengeneze, ile clip tuende nayo.
Ile clip gani sasa nikumbushe?
Basi tutengeneze clip yoyote tumalize hapa. Bana, kwa udhamini mkubwa sana wa K4S Security, Robi Sportswear. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, lakini kabla tujamaliza nikupeleke kwa LAXY kwa sababu LAXY yeye bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wana vipindi vyao, wana vile vipengele vya taarifa habari vya uchekeshaji. Sasa nataka hapa tumalize tuweze kupata jambo hili. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, nafasi kwa LAXY hivi sasa. Unacheka nini?
Dan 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 dan. Utopolo watangulia stendi, nauli anayo mnyama Simba.